Yes, bwana, leo tupige story kuhusiana na chemistry nzuri ambayo inatengenezwa na wasanii wazuri wawili ambao hawa wakikutana katika kolabo moja, kolabo hiyo inakuwa massive, inakuwa bonge moja la track na ina remain kwa classic ya muda wote, au sio? Na kama unavyojua, ili wasanii wapate kufanya kolabo, chemistry ni kitu muhimu sana ambacho kinahitajika baina ya wasanii wao wawili ili mziki huo uweze kusound poa na uwe mziki bora zaidi, au sio? So tutazungumza hayo, na hii ni kuhusu wasanii wawili ambao si wengine bali ni Barakah the Prince kutoka hapa hapa Plus 255 Tanzania, pamoja na mshikaji wake wa karibu kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Otile Brown, ambaye yeye anatokea Plus 254 kwa majina zetu hapo nchini Kenya, akiwa ana root za kutoka huko Mombasani, au sio? So kabla ya kuanza niwakaribishe wote ambao bado hawajasubscribe, tafadhali gusa neno nyekundu la kusubscribe hapo chini, na kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kama hautopitwa na stories kibao na mob kama haya kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Dondosha like yako hapo chini unapoendelea kutizama, lakini pia dondosha maoni yako juu ya chemistry nzuri ambayo unaendelea kuifurahia wewe binafsi kupitia muziki unaotengenezwa na Barakah the Prince pamoja na Otile Brown. So kwanza kabisa wote ni waimbaji wazuri ambao wana sauti nzuri sana, kitu ambacho kinawafanya wao wawili waweze kuswitch pamoja. Lakini pia aina ya tempo ya waimbaji hawa sio ile ya juu wala sio ile ya chini, ni aina fulani hivi ambayo ni ya taratibu, ya ni tuseme kama ni tempo ya kawaida, haikimbii sana ama haipo slow sana, ingawa ni wasanii ambao wanabembeleza sana. So kuwakuta hapo wanachezea hapo katikati, katika tempo ya katikati, hilo sio jambo la kushangaza. Lakini pia hawa kuwa katika tempo moja inawasaidia kwa sababu wanapokuwa wanatengeneza muziki pamoja wanakuwa hawana haja ya kuswitch kwenda mmoja labda switch kwenda kumtafuta mwenzie kwenye engo ambazo yeye huwa hazichezi. So wote wanacheza katika angles moja ambayo inawasaidia wanakuwa wana match vizuri kwenye collab moja ama wakiwa kwenye beat moja. Lakini pia utunzi wa watu hawa, utunzi mzuri. Kama tunavyojua Barakah the Prince, when it comes to utunzi sidhani kama kuna hiyo ni mada, au sio? When it comes to sauti nzuri sidhani kama hiyo ni mada. Lakini pia kwa upande wa Otile Brown it's very same, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho kinanifurahisha baina yao ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ukisikiliza kolabo nyingi za Watanzania pamoja na Wakenya, kidogo Wakenya wana struggle kwenye Kiswahili kwenye baadhi ya maneno, flows na vitu vingine kama hivyo, lakini Otile Brown ana ile advantage ya ubongo flavor fulani, na hiyo inatokana na kwanza kumaster vizuri Kiswahili, anakiweza vizuri, ametokea Mombasa huko, lakini pia kumaster kwake vizuri Kiswahili kinamfavor ama kinampa yeye advantage ya yeye kuweza kuwa na utunzi mzuri zaidi wa mashairi ya Kiswahili, jambo ambalo linamtenganisha yeye na wasanii wengine wa Kenya, jambo ambalo nadhani wote tutakubaliana. So watu hao wawili wametuprove hivi vitu na kutupa ladha hii na chemistry nzuri hii kutokea kwa wote wawili. Kwanza kabisa ilianza collab yao ambayo inaitwa Niseme Nawe, bonge moja la classic. For me ile ni classic kwa kweli, kwa sababu haijawahi kuisha muda, miaka nenda miaka rudi. Performance yao mnaendana, lakini pia the way ambavyo Otile Brown alichapisha kuanzia mwanzo mpaka pale katikati, lakini pia jinsi the way ambavyo Barakah the Prince alikuja kuingiza vocal zake akiwa anaanza kuingia, aanze kuingia na verse yake, ni jambo ambalo yani tunalienjoy mpaka leo mpaka kesho asubuhi, kwa sababu ni kitu ambacho outstanding performance kwenye collab na hiyo chemistry iliswitch vizuri sana mle ndani. So hiyo ilikuwa ni introduction, lakini this time around wapo na ngoma mpya ambayo inapatikana katika album mpya tena. Niseme Nawe kwanza nikukumbushe tu, hiyo ni track ambayo Otile Brown alikuwa amemshirikisha Barakah the Prince, and this time around wamerudia tena vile vile ambapo Otile Brown amemshirikisha Barakah the Prince. Katika ngoma hii kwanza ujue tu kwamba kama ufahamu, mwezi wa pili mwishoni hapo Otile Brown ameacha album yake mpya inaitwa Grace, na mikojo kama 16 mle ndani, bonge moja la album, na moja kati ya tracks ambazo zipo humo ndani ni track ambayo amemshirikisha Barakah the Prince, au sio? Track hiyo inaitwa Umenipendea Nini, bonge moja la track ambayo imeendelea tena kuprove right ile chemistry nzuri ambayo wako nayo wasanii hawa wawili pale ambapo wanapatikana katika track moja ama pale ambapo wanauimbia mdundo mmoja. Of course story ni nzuri kuhusiana na Umenipendea Nini. Ni kama vile wanamuuliza msichana ambaye amempenda mmoja wao, kila mmoja wao, na wanamuuliza kwamba nini ambacho kimekufanya unipende, kwa sababu huko nyuma mambo yalisharibika na vitu vingine kama hivyo. So utunzi wa humu ndani, lakini pia melody za humu ndani zime sound perfect and so well, jambo ambalo limenifurahisha sana mpaka nimeona nizungumze hii, kwa sababu pale ambapo tunapata mziki mzuri, of course lazima utazungumzia, sababu mziki mzuri ndio kitu ambacho tunaishi nacho, na kwa watu wote ambao tunapenda mziki nadhani mnaweza mkagree na mimi ya kwamba muziki unaopenda basi muda wote unaishi kichwani. So that's what's up kuhusiana na chemistry nzuri Ambayo wameendelea kutubless na muziki mzuri kabisa kutoka kwa Otile Brown pamoja na Barakah the Prince, majirani hao hapa hapa Afrika ya Mashariki. So shout out to you ambao umeisikiliza hii. Until next time, kwa wale ambao hawajasubscribe bado, please subscribe hapo chini, like video hii kama bado huja like, lakini pia hakikisha unadondosha comment yako hapo chini inayohusu chemistry hii nzuri ya Barakah the Prince pamoja na Otile Brown, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi katika albamu ile kupitia upande wa YouTube, ina zaidi ya streams kama 100,000 na hivi. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next time.